Niwashukuru kwa makubaliano haya. Kama ambavyo amesema, mkataba huu una thamani ya zaidi ya shilingi milioni 220, kwa maana milioni 120 kwa facility jezi zile ambazo zinagaiwa, lakini milioni 100 zitatokana na mauzo ya jezi. Kwa hiyo supporters, wapenzi wa Singida, tunawategemea sana kuisaidia timu yenu kuweza kufanya vizuri. Kama mnavyofahamu, tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa na tunahitaji support kubwa, facilities sana. Kwa hiyo washabiki mkiweza kutusaidia, kutusupport, basi timu yetu inaweza ikafanya vizuri zaidi. Clubs zinakuwa na maduka yao, outlets zao ambazo ukienda pale unaweza kupata kila kitu kinachohusiana na club, vitu vyenye brand za club. Mimi mwezi uliopita nilikuwa Spain na nilipata bahati ya kwenda kuona duka la Barcelona. Ni sehemu ya utalii. Watu kutoka mataifa mbalimbali duniani wanakuja. Ukifika Spain, ukafika Barcelona, kama hujafika kwenye duka la Barcelona unakuwa huna history ya ile sehemu. Sasa tunataka tutengeneze duka letu kiasi kwamba mtu yoyote akifika Singida, akitaka kuondoka Singida lazima apitie hapa, achukue jezi, awaambie watu nilikuwa Singida na alama ya kwamba nilikuwa Singida ni jezi hii hapa. Kwa lazima watu watambue hivyo, na sisi tumeanza na naamini hao wengine watatuiga. Sisi tutaendelea kutoa elimu, hao wakongwe watakuja kutuiga, nao watafungua maduka, lakini sisi tutakuwa tumekuwa wa kwanza, kwa sababu tunataka tuendeshe klabu hii katika level za kimataifa. Amezungumza Vunja Bei, tuna jezi zenye cuttings za kike. Jezi za kike ni tofauti na jezi za kiume kwa maana ya cuttings zake. Tutakuwa na cutting tofauti za jezi za kike. Timu yetu ya Fountain Gate Princess itakuwa timu ya kwanza ya inayocheza ligi kuu ya wanawake Tanzania kuvaa jezi zenye cuttings za kike. Huwa hii timu inafanya vizuri na ni tishio kubwa kwenye ligi kuu ya wanawake. Kwa sasa itakwenda kuvaa jezi za Singida Fountain Gate zitakazokuwa na cuttings za kike, na naamini watakuwa wanapendeza kweli kweli warembo wetu. Kwa hiyo akina dada vile vile nataka niwakaribishe sana kuhakikisha wanapata jezi za Singida zenye cuttings za kike. Wengine watakuwa wanavaa jezi kama jezi, lakini sisi tutakuwa na jezi ambazo zimetengenezwa maalum kwa ajili ya mtoto wa kike na jezi za kiume. Lakini vile vile kama ambavyo wamezungumza, jezi za watoto. Tunataka tutengeneze generation ambayo itakayokuwa supporters wa Singida kuanzia watoto wadogo. Kwa lazima waanze kuvaa na kupendeza kwa kuvaa jezi za Singida Fountain Gate.